Ninawatangulia kusoma. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kwa nguvu, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio, akatoa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Na naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufuka, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya na kumtumikia. Miongoni mwao alikuwamo Mariamu Magdalena na Mariamu mama yao Yakobo na Yusufu na mama yao wana wa Zebedayo. Jina la Bwana libarikiwe. Kichwa cha somo: nguvu ya msalaba. Nguvu ya msalaba. Ndugu zangu wapendwa, Ijumaa Kuu ni siku ya kumbukumbu ya mateso ya kifo na sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani. Ni siku ya huzuni, lakini pia ni siku ya ushindi, kwa sababu kupitia kifo chake wokovu ulipatikana. Kwa hiyo kupitia somo hili tutakwenda kujifunza mambo kadhaa kuhusu siku hii na kupitia somo hili. Jambo la kwanza, tunajifunza kwamba kulikuwa na giza lililotanda, giza kubwa ambalo hata watu hawakuweza kupata kuonana, kama tulivyosoma katika mstari wa 45. Hii haikuwa hali ya kawaida. Giza inaashiria huzuni ya uumbaji wote. Giza inaashiria hukumu ya dhambi. Giza inaashiria Mungu akigeuzwa uso wake, kwa sababu Yesu alibeba dhambi zetu sisi wakosaji. Kwa hiyo dhambi si jambo la kawaida, ina uzito mkubwa mbele za Mungu. Unapofanya dhambi, Mungu anakaa mbali na wewe. Kwa hiyo dhambi si kitu cha kawaida. Jambo la pili, kilio cha Yesu pale msalabani, kama tulivyosoma katika mstari wa 46, akalia Eloi Eloi lama sabakitani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Yaani Yesu alibeba dhambi zetu zote, na kwa muda huo alitengwa na Mungu. Alibeba adhabu yetu ambayo tustahili kuibeba. Kwa sababu gani? Ili sisi tusitengwe na Mungu milele. Yesu alikubali kutengwa kwa muda